Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa na mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kimvuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Tushangilie neno la Bwana. Yake kuna kitu ameweka kama pambo. Je, ni vibaya? Inategemea na namna gani unavyojipamba. Kama Wakristo wengi tulioko hapa, Wakristo wabatizwa, wewe umejipamba na nini? Mungu aliwashangaa wana wa Israeli. Hata leo hii Mungu anatushangaa na sisi. Nitoa hadithi hii. Baba mmoja kabla ya kuaga dunia amesema, jamani, katika hotuba yangu nikifariki naomba mnishuhudie hili. Nimeishi na mke wangu miaka 50 ya ndoa, sikuwahi kukorofishana naye. Umati muambie hilo. Sasa akiwa bado anaishi, watoto walikuwa wanamuita ajabu, ajabu, walikuwa wanajina katika mitaji hiyo tu, ajabu, ajabu. Sasa katika hilo walipotaja yule msemaji wa familia kusema
Kiburi cha mwanadamu katika dunia hii, kujivunia mapato, kujivunia uzima.
Utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati. Mungu ni mwema. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha hotuba mbalimbali.
Miwechi longe. Ino imboka ya Osis mweno zoni 10. Tatona manga matotende isipokuwa tu twakanyamanga lumbakalwa bitwasumbira hano na batu bashika bo miolwa antuka betu twakanyamanga sana, lakini tuna menge menge ya bula lumbakalwa depuis 2016 twengela na echano mpaka ende kyanga bino mwanu enake nsoshi nake ntwaunda bolombwe ondisi asana, lakini mino sembe itoshi na sen ile ni echa lusuku lwa asatu na saa 8 ilo lusuku lwa mwisho wa wishika wase ana batu nasa enda tuchopata kimsawani wo echa tushika. Sasa bibyo tatuna manga matotenda twaumia manga imona twashikwa na mwambaka bitwa umalo tuto byangine tusotwa tushile tonde benu miwechi biyo basi. Etomo takitenda niele echa ile nivo japokuwa tuya o twatangusubila lunge hano ichube quelque chose hano amandana na membe lumbakalwa ibakia manga bakia bakia wanyama akiuluma uwa na sifa chose changene chikyo bwa marehemu, lakini tu kama elweti akyo itendelo byasona manga ila huno ali mwana wa bene benu miwechi. Na shili mwenyewe mwene tozone nike eno kambe na uongozi wa mbo na mbo kashika njira mama tezone.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uhuru wa Yesu wa milele. Basi natoa pole sana kwa familia na pole kwa jamii yote ya zoni ya 10 kwa huu msiba ambao umetukumba hapa. Najua kwamba huyu kijana, watu wote hatukujua kwamba leo tunaweza kuwa hapa. Na ndo hivyo hivyo, na kesho hatujui tutakuwa kwa nani. Na ndo kwa maana mhubiri akasema kwamba ni lazima watu tujitayarishe, kwa sababu leo kwa huyu, kesho ni mwingine. Huyu kijana ya Jumatano alitoka hapa kwenda na tafutia familia, lakini kifo kikamkumba huko. Na ndo hivyo, kifo sehemu yoyote pale kinapotegea ni lazima kifanyeje? Ni lazima kitokee hapo hapo, na hakuna mjadala kabisa. Na kama kifo kipo pote, hapa tunaposimama tuna kifo, tunatembea tuna kifo, unapolala kifo unacho. Kumbe cha msingi ni kufanyeje? Ni kuwa tayari katika maisha ya kiroho, hata maisha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nitoe pole sana kwa familia. Sisi hatuna msaada wowote wa kuleta faraja ya kutosha kwa familia hii, lakini kwa sababu tunajua Mungu yupo anayetoa faraja ya kutosha, atoe faraja ya kutosha katika familia hii ambayo imeachwa hapa. Uhuru wa Yesu
wa milele.
Basi nisiongee mengi sana, na wapa pole kwa vijana ambao wameachwa na kijana mwenzake, na sisi zone tuna masikitiko makubwa sana, kwa sababu vijana katika vijiji, katika mazone, vijana ndo wenye nguvu. Mkiwa na shida, vijana wanainuka kama vijana. Kwa kweli na sisi tumesikitika sana, lakini hatuna jinsi. Tumempenda, lakini aliyempenda zaidi amemchukua. Hatuna jinsi. Kumbe yeye anayeleta faraja ya kutosha atoe faraja ya kutosha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi sina mengi sana, niseme kwamba shukurani za dhati sana kwa nyinyi ambao mmetoka kwenye mazone ya mbali na karibu kuja kulia pamoja na sisi hapa zone ya 10.
Kwa kweli tunawashukuru sana, msichoke, kwa sababu kesho linaweza kujitokeza sehemu nyingine. Twende kama hivi hivi tulivyofika hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Familia.
Tunaita wajomba mtu, wajomba mtu wakaribie. Wajomba mtu wakaribie kuchukuliwa picha. Baadaye tutaita watoto wanawake. Watoto wa kike, watoto wa kike. Watoto wa kike, bana bakashi. Bashiminyaka atafuata. Awe tayari. Bashiminyaka, Bashiminyaka. Bashiminyaka karibu.
Kaa vizuri cameraman, kaa vizuri.
Ambao tunaenda kuufanya ili tuweze kufanya kwa namna yenye kueleweka, tunaomba njia mbili hapa, mtuachie njia hapa, si nafasi hapa kwanza, muache njia pale kabisa, mupanue pale, mupanue pale njia hapa pia, panueni njia. Sawa. Sasa familia iliomba watu waweze kuona maiti ya marehemu. Sasa fasi ya kupitia ni huku, tunachomoka huku, musika atakuwa hapa, tunapita kule. Kristo.
Sisi ndo tuna msafara na picha ya jamaa hii hapa, sisi ndo tumebeba msafara na mimi ndo kapteni mwenyewe naongoza msafara. Okay.
Kidogo tu tunaona.
La nyumbani.